Yaje mwana familia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Baba Levo, B Levo Ba fundi manyumba mwenyewe.
Mm. Sawa
Baba Levo bwana ameweza kufunguka mazito ya kuchekesha kuhusiana na penzi la Diamond na Zuchu.
sawa.
Huyu jamaa hajuagi kuficha siri.
Ah,
Hata kusema jamani hapana.
hapo hamna hawa date hawa nini eh?
Unakumbuka kwa Rayvanny na Paula?
Endelea.
Sasa mnataka olewe na mwandishi wa habari hao ananuka mic.
Kwa maana yake ni mshikaji fulani ambaye huyu akiwa na kitu lazima anakitoa. Lakini huenda sometimes waga ni utani, wengine tunachukua kama ni utani wa Baba Levo, kumbe yeye kamaliza mchezo, kamaanisha kabisa hicho kiongea ndo hivyo.
E bwana, tumsikilize hapa Baba Levo akifanya interview akifunguka mambo tofauti tofauti, na sisi tutakuwa tunachambua hapa pole pole, au sio?
Na hii Zuchu ndo inabidi akimbizane faster. Na hii Zuchu ndo inabidi akimbizane faster
Kwenye hilo penzi hilo.
La Mondi. Kwamba inabidi Zuchu afanye juu chini faster, maana kuna watu wengi sana ambao wanamlilia big.
Akimbizane faster.
Sawa?
ili aingie kwenye ulisi wa Diamond,
Huyo ndo anajiita nani?
Kwa nani, B Levo ba Baba Levo fundi manyumba.
Fundi daktari.
Kwamba Zuchu inabidi akimbizane faster ili aweze kuingia kwenye urisi wa Diamond.
Kabla Jaffa.
Kwa maana yake ajitahidi afanye kitu ambacho anaweza kanua kwenye urisi wa Mondi, kwamba na miongoni mwa watu ambao watakao urisi mali zangu ni Zuhura Osman Kopa, Zuchu. Sawa sawa. Baba Levo. Hatari sana.
tajiri wa Diamond. Pamoja na aingie kwenye ulisi wa Diamond, utajiri wa Diamond. Pamoja na mapenzi unampenda, lakini akimbilie kwenye utajiri.
Kwa hiyo ni Baba Levo anatamisha kabisa Zuchu na Mondi wanazaga mwana. Kwa sababu kama mtu anasema kwamba hivi akimbizane
Pamoja na mapenzi wanapendana, lakini akili yake kwenye utajiri.
pamoja na kumpenda iwahi kwanza kwenye utajiri. Sasa si ndo Baba Levo huyu ndo wanakuta huyu ana mtoto, huyu Baba Levo ana watoto wa kike by the way, anao watatu. Ana Kaletisia, Sika Amana na kale Karubi. Kwa hiyo yeye akamwambia au anaweza kumwambia kwamba huyu mume wako sana pesa, mchote, muue, beba mali zote.
Kakua kakubwa. Kakua kakubwa kimbilie kwa Diamond.
Kama azee anamwambia Zuchu akimbilie kwenye pesa kabla kwenye urithi. Sasa Baba Levo jamani.
Nyota njema huonekana asubuhi.
Chapu Zuchu apate ujauzito,
Okay, nimemuelewa. Kwa manake ili aweze kupata urithi lazima awe na kitu cha kuweza kupewa.
Jamani bana.
Kwa manake abebe mimba chap chap, ili mtoto aseme kwamba sasa mtoto wa Zuchu atachua Wasafi FM au WCB yote ile lebo, au atapewa viwanja vya Kigamboni vyote. Huyo ni Baba Levo akwambia hey, hey, hey.
azae mtoto chapu, au sio bana, kama ni mtoto wa kiume na nini, amuite hata akimwita hata Baba Levo sio mbaya,
Mtoto wa kiume amuite hata Baba Levo.
Amuite Baba Levo sio mbaya.
Kwa amuite Levo sasa, yani si ndivyo?
Amuite Baba Levo.
Hatari sana. Okay.
kwa ni mtoto na kuwa ni mtoto wa Diamond Platnumz. Bibi Boba chawa paka mtoto.
Kwamba aite Baba Levo mtoto wa Zuchu ili yeye awe mtoto wa Diamond.
Maanake yeye awe mtoto wa Diamond.
Anatoka kwenye uchawa mpaka kwenda kwa wa Diamond.
Mtoto.
Kama ni mtoto wa kiume, akiwa ni wa kike ataita Ruby.
Sasa kazaa mtoto Zuchu akamwita Baba Levo, hiyo ina ubaya gani? Haina ubaya.
Baba Levo huko yuko anapiga kahawa ya moto.
Sana. Okay.
Azae haraka haraka ili aingie kwenye ulisi wa Diamond Platnumz. Diamond ni tajiri na bado utajiri wake unaendelea sasa hivi.
Kwa Zuchu jitahidi sana. Ni ushauri wa bure unapewa na wakongwe kwamba inabidi ufanye hima, ufanye faster, Diamond umzalie, utajiri unaendelea.
Uzae haraka haraka.
Diamond ana pesa na pesa zake zinaendelea, sio kama zimeisha, zimefikia hapo mwisho. Ufanye hima umzalie Mondi. Baba Levo bana.
Anasema Diamond ni tajiri na utajiri wake.
Na utajiri wake unaendelea, sio kwamba umeisha. Utajiri unaendelea. Kama alikuwa na bilioni 2 mwaka jana, basi tu mwaka huu tutegemee kuwa na bilioni 3.
Utajiri unaendelea kama kawaida.
Ehe.
Ana mabetting, ana manini. So very sharp Zuchu, kama unanisikiliza, kimbizana na muda.
Baba Levo anazidi kuaminisha watu zaidi kwamba Mondi ni kweli atakuwa anatoka na haka binti. Kwa sababu kusema kwamba hivyo afu wewe ni mfanyakazi wa Mondi, manake sio wewe tu Baba Levo.
Jamaa hili unajua watu ni la masihala sana.
Lakini mtu akiongea serious hivyo manake inaonekana tunaweza kuamini kwamba huenda hata kwenye kipindi chao cha mgahawani pale kuna watu ambao wanajua sisi chini ya watatu wanne wanafahamu kwamba bosi anatoka na Kazuhula.
Ni masihala.
Wanakuta wanazipiga piga stories hapo na pale.
Inawezekana ni masihala. Inawezekana masihala.
Baba Levo wako ndo anamalizaga mchezo hivyo. Unajua kumuonaga Baba Levo anaongea serious kwamba hapa niko serious ni ukweli hiki. Na akaongea yani vyote waga vinafanania tu utani, userious yani natoa ngoma na yani ni vitu vile vile tu yani utani utani. Ukuta kweli na mshikaji ndo anamaliza hivyo mchezo. Toka hata kipindi toka zamani anamkomea anamwambia yani mimi ningekuwa ni Zuchu ningemzalia Diamond. Kwa hiyo watu wakaanza kumwambia unataka kumzalia mwanaume mwenzako sio ni nini una akili. Kwa hiyo ni mshikaji fulani ambaye unaweza kumuona kama anachekesha kumbe ndo anamaliza mchezo hivyo. Kashafuatilia ameona yeye mchongo wangu aoneshia hapa.
Achana hawa maneno eti hii itamzalilisha sitafanya upi. Wapo.
Kwa Zuchu asiogope. Eti upi? Haya bana.
Eti atamzalilisha sijui nini wapi?
Atamzalilisha nini? Ili iweje? Acheni wivu na makasiriko yasiyokuwa na maana. Mwacheni aenjoy. Mwacheni Zuchu apate raha, burudani. Zuchu na kazi sana. Inabidi Zuchu mtangaze mpenzi wako ili kuazima midomo. Watu wataamini kwamba kweli inaonekana kweli nyie mna date, mna bosi. Inabidi utafute uposti mpenzi wako tumjue kwamba huyu hapa ndio shemeji yenu. Mondi japokuwa Kushamtilo amesema kwamba mpenzi wake na Mondi ambaye alimnunulia viatu mpaka ndoa suni inaenda kufanyika. Sijui suni waga ni haifiki, si ni lini, tunasubiri tuone.
Huyu hapa anasema kwamba hapo ndi anakunywa chai, je akinywa pombe. Eti hapo anakunywa chai, je akiwa anakunywa pombe.
Inakuwaje sasa atatoa siri za watu zote. Anasema kwamba Baba Levo anasema kwamba usinywe pombe wakati usilewe sana wakati una siri za watu, wewe utaanza kuzitoa. Kaa kimya. Usinywe pombe sana ukalewa wakati una siri za watu nyingi.
Kwa sababu kwamba kama kujizima data, huyu Baba Levo amezima na simu kabisa.
Akatupilia mbali.
Huyu hapa anasema kwamba alitazame pua kama kibao cha nazi. Mwingine akaja akasema kwamba mazagamuano tu ya kwenda mbele. Akasema kwamba huyu naye pua yake. Huyu mwingine akasema kwamba yani Levo anavyojua kuvutia kwake, ajue kwamba ajue kuna mawili, atajwe awe somo, apate hivyo visenti vya child support au asaidie kuomba child support.
Nani Salevo? Baba Levo.
Kwamba Baba Levo kwamba akiitwa jina lake maanake ajue kuna mambo mawili, atajwe awe somo ili awe anapata visenti visenti vya child support, au aje asaidie kuomba child support kutoka kwa Diamond.
Okay. Okay, okay. Anamsaidia Zuchu sasa.
Anamsaidia Zuchu sasa.
Sawa.